Naam. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Jina langu naitwa Maalim Shafii the Don, almaarufu kama Don Shafineyz. Yeah, I'm the only one, ndiye mimi pekee. Katika mitandao ya jamii ya kijamii natumia mtandao wa Instagram, natumia pia WhatsApp number, natumia YouTube, situmii TikTok wala situmii Facebook. Ogopa watu ambao wanatuma picha zangu huko katika mitandao tofauti. Kwa hiyo ukichati na mtu Facebook, usije ukasema umechati na Maalim Shafii the Don. I'm the only one, nimesema natumia mtandao wa Instagram peke yake. Leo nataka niwafundishe darasa kama tatu. Nataka niwafundishe kitabu, nataka niwafundishe kwanza hizi elimu zote ambazo nazitoa hapa nimeshaziandika katika kitabu changu cha Siri 100 za kuwa tajiri ukiwa katika umri mdogo. Nataka nikwambie umaskini unatesa sana na umaskini ni dharau. Ukiwa maskini hakuna mtu ambaye atakuthamini, utadharaulika na kila mtu. Hata mbwa unayemfuga unaweza ukaingia ukuta mbwa anabweka, ukajua bana anabwekea wezi, kumbe anakubwekea wewe kwa sababu huna kila kitu. Okay. Hapa nina pembe hiyo ambayo ni pembe ya maruhani, pembe ya kijini. Lakini huu uchawi wa pembe ni uchawi wa fedha, lakini kafara zake huwa ni kafara za damu hizi. Kafara za damu za ng'ombe maksai lazima zimwagike. Ndio niko kwenye harakati za kufanya. Hapa nina chungu. Chungu kina karatasi ya noti moja, shilingi 10,000. Hapo unapotazama pia nina empty box ambayo ina shilingi 10,000. Mkononi mwangu nina udi marashi. Udi marashi. Hapa mkononi nina pete ya mteja wangu hii pete. Lakini naifanyia majaribio kwa ajili ya kuwafundisha watu wangu ili wapate elimu mbalimbali. Kuna watu wanapaswa wapate elimu. Kuna watu pia hawataki hizi elimu zetu zikishatunufaisha, wale watu wanatakiwa wawasindikize watu ambao wamefanyikiwa, washike mabegi ya matajiri, washike mikoba ya matajiri, wawafungulie milango matajiri. Lakini kwa wale ambao wananisikiliza mimi, tafadhali ungana na mimi ili uende viwango vya juu. Mimi ni mtu ambaye ni kijana ambaye ninawasaidia wafanyabiashara kuwa juu. Ni mtu ambaye ninawasaidia watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. I'm the only one. Ukinikosa mimi, labda uangalie mtu mwingine ambaye Mwenyezi Mungu kampa karama kama hizi. Inshallah kwa uwezo wa aliye juu utapata manufaa. Katika manufaa yangu mimi nakwambia mazuri na mabaya. Kumbuka hakuna mazuri yasiyekuwa na mabaya. Hata hichi kitu ambacho nimekishika hapa, hii ni pete, hii yote ni dhahabu. Ukiangalia uzito wake ni mkubwa sana hii pete. Mkubwa. Ukiangalia humu kuna vitu ambavyo vimo humu ndani, kuna makasimio ambayo yako humu ndani. Sasa kama ikiwa hii, usishangae ikauzwa milioni 7, milioni 8, kwa sababu hata dhahabu pia ni thamani na kilichomo ndani ni thamani zaidi. Yaani kilichomo ndani, dhahabu inaweza ikawa sio thamani, maana milioni 7 sio pesa. Lakini kilichomo ndani ni cha thamani. Kuna maneno ambayo nataka niyanuie kwa ajili ya kuweza kukufanyia maajabu madogo madogo hapa. Mpenzi mtazamaji wa darasa za Maalim Shafii the Don, basi inshallah hapa leo nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Hapa ninacho empty box hii, nakutazama hapa empty box hii ni karatasi ya shilingi 10,000. Okay. Sasa kama ni empty box nitafanyaje? Hapa naweka shilingi 10,000 yangu, hapa naiweka pete. Nitafute kwa kitambaa keusi. Kitambaa kiko wapi hichi hapa? Tafute kitambaa cheusi hapa. Nashika katika masikio. Karatasi yangu, pete yangu naiweka hapa. Imetaka kuanguka huko. Nimeweka hapa.
Kama unavyoitazama ikiwa huku. Kwa hiyo kinamna moja ama nyingine unafunga, unachukua udi marashi. Katika udi marashi nyumbani kwako ukiwa na mambo kama haya, jambo la umuhimu ni udi. Udi hautakiwi ukatike katika nyumba ambayo unakaa, kwa sababu nyumba ambayo unakaa tayari unakuwa umewakaribisha maudamu, umewakaribisha maruhani wa kuweza kukunufaisha. Narudia tena, umaskini unatesa, kwa sababu sisi tushawahi kuona maskini wanateseka balaa, wanateseka balaa, afu wana maneno kama nini. Acha maneno, sikiliza mambo, uepuke mambo ya kusema sema watu ovyo, ongea ongea mambo ya unaa. Sisi hatunaga unaa, sisi tunafanya mambo la. Bismillah. Kuna maneno ambayo lazima uyanene. Bismillahirrahmanirrahim. Hata watu wakupige vita, wakwambie maneno tofauti tofauti, ili mradi wewe maisha yako yanabadilika. Achana na binadamu. Binadamu amezaliwa kusema. Wewe kikubwa, fanya mautaalamu yako, tumia mambo yako vizuri, utengeneze fedha. Tengeneze fedha ule maisha. Tunaendelea mpaka kuchee. Bismillah. Tunaendelea yaani mpaka kielewe, lazima mpaka kieleweke. Bismillah. Tunaendelea ndugu yangu. Unataka kuona chungulia huko. Hapa na ruhusa ya kuchungulia. Nimewafundisha kuhusu kisanduku hiki na hapa saizi naenda kuwafundisha somo lingine. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hiyo mimi nimemaliza. Hapa ninacho chungu. Hii ni pete yangu. Ngoja tuchukue hapa. Haya, lakini upo katika shughuli mbalimbali sasa hizi biashara ni ngumu sana. Kwenye maisha unataka uje upate kitu ambacho ni msaada.
Kwa maisha ukisimamia biashara yako unaweza ukaanguka tu, kwa sababu unalipa kila kitu, mambo mengi ufanye, ulipe wafanyakazi, ulipe nini, lazima unakuwa una msaada wako wa pembeni. Hata maisha yakikwama, unabeba zako chungu chako, unaingia ndani, unatoka na maokoto. Unaweza ukapata dola 1000, ukapata maliali, ukapata euro, ukapata nini. Lakini tunatolea mfano kwa fedha hii hapa. Hii hapa. Mimi nimeweka fedha yangu hii. Baada ya kuweka fedha yangu naweka hudi. Fedha hii Mimi sipendagi mbambamba. Mimi ni mtu ambaye nimenyoka sana. Ya, niko busy sana, nimenyoka sana. Kwa hiyo ukinitafuta mimi ya kupaswa uwe na appointment ya kuonana na watu kama sisi, maana huwezi kutuona kirahisi rahisi, kwa sababu sisi tuna thamani kama hii fedha unavyoitazama, hii ndio thamani yetu. Kwa hiyo unatakiwa ukitaka kutuonana, kutaka kuonana na Maalim Shafii the Don, uwe na appointment na mimi. Lakini kama una appointment na mimi inaweza kukuchukua zaidi ya miaka 15 na tusiweze kuonana. Wale wapenzi ambao wananunua dawa zangu, wananifuatilia, kuonana nao wanajua prosesi zangu. Na pete yangu mkononi hii, nina udi wangu kama huu, ninauweka hapa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Natafuta kitambaa changu hapa ambacho Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Watu ambao wanakupiga vita ukiwa unatumia vitu kama hivi, wakitaka ufilisike, labda ufe kesho au ukosee masharti. Lakini kama unafuata masharti ambayo utakuwa umeelekezwa na mtaalamu wako kama Maalim Shafii the Don, utakula maisha mpaka unakufa. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa utakuwaje na fedha ukose fedha? Lazima utengeneze njia za wewe kupata fedha zaidi. Tushashuhudia wafanyabiashara wameanguka, walikuwa na fedha nyingi kwa sababu walikuwa hawana misingi mizuri ya kukaa na fedha zao, ikajikuta wameanguka. Haya, pete yangu hii hapa, ili jambo naliweka hapa. Naam. Hapa ninaye pembe hii. Pembe la maruhani. Lakini pembe hii kafara yake ni ng'ombe maksai. Ng'ombe maksai ambaye ameasiwa awe mweusi. Hii pembe huwa unaiweka katika chumba maalum ambacho unakuta kuna beseni jeusi ama chochote cheusi na kitambaa kiwe chekundu, kwa sababu ni kitambaa chekundu kinawakilisha majini, mashaitani. Kwa hiyo hii inavuta fedha, lakini inategemea fedha gani ambayo umekasimia. Eza ni fedha ya Tanzania ama ni fedha za riali ama ni dola. Kwa hiyo mwisho wa siku